Oktoba 12 mwaka 2021, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Tulia Ackson kwa niaba ya taasisi ya Tulia Trust ametoa msaada wa mifuko 200 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 3 kwa uongozi wa Waislamu mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kusaidia mwendelezo wa ujenzi wa ofisi ya Shehe Mkuu wa mkoa huo zinazojengwa katika eneo la barabara ya 88 jijini Mbeya.
Mheshimiwa, tunayo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, sifa mtu mnafiki ana sifa tatu. Sifa ya kwanza, akizungumza husema uongo. Sifa ya pili ya mnafiki, akiahidi hatekelezi. Sifa ya tatu ya mtu mnafiki, akiaminiwa haaminiki. Sifa zote hizi tatu wewe haupo. Ulizungumza katika baraza la Idi, ulisema kweli na uliahidi kwamba utatoa mifuko 200 ya simenti. Ni kweli leo umeileta, na wananchi wa Mbeya wamekuamini kuwawakilisha kuwa mbunge wao, na kweli umeaminiwa na unaonekana kazi unayoifanya. Hongera kwa hilo, haupo katika zile sifa. Nikinukuu sasa kwa maneno ya Kiarabu, ayatul munafiqi thalathatu idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Huko haupo dada, huko vizuri.
Sasa ndugu zangu, siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kutimiza ahadi. Kwanza kutimiza ahadi ambayo nilitoa mimi kwa sababu nilikuwa mmoja wa waalikwa. Nilialikwa na shehe mkuu wetu wa mkoa kwa ajili ya kuja kuhudhuria lile baraza la Eid. Na baada ya swala pale basi tukazungumza na mambo mengine ikiwa ni pamoja na mambo ya maendeleo ya dini, kwa maana kwamba tunajenga hapo ofisi kwa ajili ya mtu akija hapa basi awe anapata picha, sio anakuja anataka kuonana na shehe mkuu wa mkoa alafu anavuta kiti chini ya mti, si ndio? Kwa hiyo heshima kidogo inakuwa kubwa zaidi akikuta ofisi pale kubwa na nini, anajua huyu kweli lazima niingie hapa kwa heshima zote. Lakini hapa nje sasa tena mtu anapita barabarani kule anakuwa anamchungulia, anawaza shehe mkuu wa mkoa leo anaonana na nani tena na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuliahidi pale, mimi niliahidi mifuko 200 ya simenti ambayo ina thamani ya karibia milioni 3, lakini pia wakati ule ule pale nikawasiliana na mheshimiwa mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi ambaye pia ni naibu waziri wa maji, na yeye akasema na mimi nitaunga mkono kwenye hizo juhudi zinazofanyika hapo, nitatoa milioni 2. Kwa siku ya leo tutatimiza hizo ahadi zote mbili. Nirejee tena kuwashukuru sana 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 kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutuombea sisi viongozi, lakini kuliombea taifa letu, na kila mmoja wetu ajitahidi kwa sababu sina mstari kwenye Qurani unasemaje, lakini kwenye Biblia mtu hawezi kutoa kitu ambacho yeye mwenyewe hana. Yaani hata sadaka hapa tukiitisha, si kila mtu anajiangalia alicho nacho, labda hata muomba jirani ampe ndio atoe. Yaani jirani yako hawezi kuwa ameshika sadaka afu unasema kanitolee na mimi wakati hujampa. Maana yake ni ya kwake. Kwa sisi wote tujitahidi kuwa na amani ili tuweze kuwa ni watu wa amani na tuwape amani watu wengine. Lakini sisi wenyewe tukiwa wagomvi basi unapeleka ugomvi, kila mtu anakutangazia wewe ugomvi. Kwa hiyo tujitahidi hivyo, lakini viongozi wetu tunawashukuru sana na muendelee kwa kweli kuwakumbusha wananchi na hasa waumini kwamba ni muhimu sana kuwa na amani, kwa sababu hata hapa tumeweza kukaa hivi, magari yanapita huko, watu wanapita huko, kwa sababu tuna amani. Hamna mtu anaogopa kwamba kuna mtu atatokea sehemu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kufanya hivyo, na mimi nawatakia kila laheri katika majukumu yaliyo mbele yenu. Niwaombe tu tuendelee kushirikiana kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana huko nyuma.
Nashukuru kwa hilo, kwa mzigo huu kama ulivyotupatia, lakini nashukuru pia kwa wito uliotoa kwa watu wengine kama alivyozungumza naibu spika, Mheshimiwa naibu spika na mbunge wa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini, kwamba tunaomba yoyote mwingine ambaye atakuwa ameguswa kwa hili ambalo ni jambo jema kwa sababu linafanyika katika taasisi ya dini, afuate mfano au nyayo za naibu spika aweze kushikamana na sisi. Mahitajio ni mengi kama alivyosema naibu spika, bado kuna mahitajio ya mbao, bati, simenti, mchanga na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo tunamkaribisha wakati wote yoyote mwingine Atakayeguswa kwa hili aweze kushikamana nasi.
Tunakuomba sadaka hii waliotoa wenzetu, Allah wajalie kila la kheri kwa fadhila na utukufu wako.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba uilinde nchi yetu iwe salama kwa amani kwa fadhila na utukufu wako.
Amin.
Umlinde rais wetu pamoja na wanaomsaidia.
Amin.
Na uwajalie kuwa na mioyo ya uadilifu katika kumsimamia hayo.
Amin.
Ya Allah, tunakuomba, tunaenda kwenye wakati wa mvua, Allah utuletee mvua za kheri.
Amin.
Usijalie mvua zenye manufaa katika nchi yetu.
Amin.
Utukinge na shari na mabalaa za usiku na mchana.
Amin.
Wanaoitizama nchi yetu vibaya, Allah tunakuomba uwavize wasiweze kufanya ubaya wao.
Amin.
Tunakuomba kwa rehema zako na utukufu wako.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.